Bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu cha Uwahabi Mtandao, leo na siku nyingine tena na kualika katika kipindi hichi, na lengo kubwa ni kutaka watu waweze kuzinduka kunako genge hili la Kiwahabi. Kama ilivyo kawaida, katika pita zangu mkutana na clip moja ambayo bila shaka nimekutana na Wahabi huyu ambaye pia ni mtegemeo katika mawahabi wakubwa na ambao pia watu wengi wanachukua kwake. Kwa hivyo, na ameeleza vizuri kwamba Mwenyezi Mungu zake mbinguni. Kwa hivyo yale maneno ambayo wanasema Wakristo kwamba wanakwenda zao kumuona Yesu mbinguni, basi ndio haya ambayo yeye ameyazungumza. Nami nitaka nipate ufafanuzi kunako clip hii, nikaona bila shaka ni muda mwafaka kabisa kuja kuna Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali, kisha baada ya hapo palipo na nyama iweze kutiwa nyama, palipo na nyundo basi igongelewe kweli kweli, mambo yasiwe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Muda huu ni salamu, na kisha baada ya hapo tutakwenda kuitazama clip hii, na palipo na nyundo itagongwa, palipo na nyama itatiwa nyama vizuri kabisa, ili kila mmoja aweze kuelewa kinachojiri katika akida za hawa mawahabi kwa ujumla wake biidhnillah. Sasa ni salamu Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tunaendelea na gurudumu la kuadilisha umma na jamii.
Naam.
Alhamdulillah, sasa watu wanaelewa kwa ufasaha.
Watu wanaelewa kwa ufasaha ni yake maneno ambayo Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali anayazungumza, na hasa kutokana na kipindi hichi cha Uwahabi mtandaoni. Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali, moja katika kitu ambacho mimi kimenishangaza sana ni kusikia maneno ya Wahabi huyu.
Tayib. Sah.
Nami nilipoipata clip hii nikaona bila shaka tuna wajibu wa kuja kueleza umma na jamii kunako akida inayotokana na hawa mawahabi.
Sahih. Za.
Sasa ningependa kwanza tukasikilize clip yake, halafu kisha baada ya hapo palipo na nyama uweze kuongezea nyama, palipo na nyundo basi tushindilie kwenye ubao ili uweze kukaa katika hali nzuri kabisa.
Sahih. Sah. Sah.
Basi tukasikize kidogo, kisha utie nyama.
Sah.
إن فرعون كان أفقه منك. فرعون يقول: يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب، أسباب السماوات، فأطلع إلى إله موسى. الصرح المكان المرتفع، أصعد عليك السلم يوصلني إلى السماوات. يعني هذه الآية استدلوا بها على أن الله في السماء.
Ha. Subhanallah. Wallahi ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na upuuzi huu na sifa hizi chafu chafu na mbaya ambazo anapandikiziwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Nimesikia gwiji hili la Kiwahabi lenyewe linasema ya kwamba Firauni ana ilmu na ana maarifa makubwa na ni bora kuliko yule ambaye asiyejua kuwa Mwenyezi Mungu yupo mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu Firauni anatambua kuwa Mwenyezi Mungu yupo mbinguni.
Mbinguni.
Basi kwa hilo Firauni kawa bora, kawa ni afqahu kuliko yule ambaye anayesema Mungu hayupo mbinguni.
Yani Allahu maujudun bila makan, Mwenyezi Mungu yupo bila ya sehemu katika hali za namna hiyo.
Sehemu.
Huyu bana tena cha ajabu akasoma na aya katika Suratu Ghafir kuanzia aya ya 36. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqala fir'aunu ya Hamanu ibni li sarhan la'alli ablughu al-asbaba asbaba as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiban wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u 'amalihi wa sudda an sabili wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Sikiliza kwanza maneno ya Allah. Anasema Allah, waqala fir'aunu, na akasema Farao, Firauni akasema nini? Ya Hamanu. Anamwambia sasa waziri wake aliyokuwa anaitwa Hamana, anamwambia ewe Hamana, ibni li sarhan la'alli attali'u la'alli ablughu al-asbaba. Anasema naomba nitengenezee yani ngazi, panda ngazi ndefu kabisa, la'alli, huenda mimi kama utanitengenezea hiyo panda ngazi, ablughu al-asbaba, nitafikiria zile sababu. Sababu za nini? Akatafsiri mwenyewe, anasema asbaba samawati, naweza nikafika katika sababu za kuifika mbinguni. Fa attali'a ila ilahi Musa, nikaenda kumchungulia na kumuona Mungu wa Musa. Yani Firauni anaamini kwamba Mungu yupo mbinguni na anamtaka Hamana amtengenezee ngazi aende mbinguni.
Mbinguni. Mbinguni.
Sababu ya yeye kwenda mbinguni ni nini? Kumuona Mungu wa Musa yupoje, maumbile yake, mazingira yake yapoje, katika hali za namna hiyo. Hii kauli ya Firauni ndio kauli wanayosema mawahabi, akiwemo Wahabi huyu na genge lake zima, wanadai na kudhani kwamba Mwenyezi Mungu yupo mbinguni katika hali za namna.
Mbinguni.
Hawa watu lugha zao ni ndogo mno, na ndio maana wamekuwa na akida za kiajabu ajabu.
Dogo sana.
Kwa hiyo ukimwona mtu yoyote anakuambia kwamba yeye anaamini Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, fahamu mtu huyo akida yake na akida ya Firauni ni akida moja katika hali za namna hiyo.
Moja.
Ni hatari sana. Twende tukamtazame bwana mkubwa katika tafsiri yake bwana mkubwa Fakhruddin Ar-Razi. Katika tafsiri Ar-Razi, mwamba huyu anasema nini katika hali za namna hiyo? Watu kama hawa walivyoleta sentesi za namna hii alizozieleza huyu Wahabi ya kwamba Firauna ana akili, ana fiqi, kwa kuwa yeye anajua Mungu yuko juu. Katika hali za namna hiyo, msikilize bwana mkubwa Al-Imamu Razi, yeye anasemaje katika suala hili. Twende sambamba, wewe ndugu yangu, zinduka na uamke. Genge hili ni genge ambalo lina dini nyingine kabisa, na akida yake ni aqidatul fir'uniya, kwa maana ni akida ya kifirauni katika hali za namna hiyo.
Firauni.
Sikiliza haya maneno. Imamu Razi anasema inna firauna maa nihayati kufrihi, hakika ya Firauna pamoja na ukubwa wa ukafiri wake, lamma talaba lilaha, alipokuwa anamtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad talabahu fi samai, yeye amemtafuta Mungu wapi?
Mwenyezi Mungu. Mbinguni.
Mbinguni. Angalia, wakati Firauni anamtafuta Mungu akaona mahala pa kumtafutia Mungu ni wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Sikiliza sasa, hadha yadullu ala anna alilma bi anna alilaha mawjudun fi samaa, hii inajulisha ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Mbinguni.
Mbinguni, kwa mujibu wa nani? Wa Firauni, katika hali za namna hiyo.
Waha.
Na ndio mujibu huo huo wa mawahabi wote, wanaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo mbinguni, mauzauza ya hali ya juu katika hali za namna hiyo.
Mbinguni.
Sasa sikiliza, Imamu Razi anasema hivi, fahadhihi jumlatu Sentesi hii hiyo ya kusema ya kwamba pamoja na ukafiri wake alimtafuta Mungu wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Istidlalati almushabbiha bihadhihi alaya, ndiyo ambazo dalili wanazotoa wale wanaompa Mwenyezi Mungu maumbile na wanaompa Mwenyezi Mungu mifano, ndio wanatumia aya hizi katika zile zile akida za kifirauna katika hali za namna hiyo.
Mbile. Jua.
Sikiliza majibu yake nini? Msikilize Al-Imamu Razi anasema nini? Al-Imamu Razi anasema anna haulai ljuhal, anasema hawa watu wenye itikadi kuwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, kwanza ni watu wajinga, tena yakfihim fi kamali lkhizi wadhalal, kule kusema tu Mwenyezi Mungu yuko mbinguni inatosha kabisa kuwa ni upuuzi wa hali ya juu, na inatosha kuwa kabisa hao ni watu waliopotea.
Wajinga. Tea.
Haya ni maneno yanasemwa na bwana mkubwa Al-Imamu Razi, anasema katika hali ya namna hiyo.
Razi.
Nini kimewapelekea wao wakapotea? Msikilize mwamba anasema anjaalu qawla fir'auna al-la'ini hujjatun lahum ala sihhati dinihim. Anasema ni pale ambapo walipofanya kauli ya Firauni aliyolaaniwa kuwa ndio hoja katika dini yao. Angalia. Kwa hiyo kumbe hawa watu wana dini yao ya kuamini Mungu yupo juu mbinguni, wakati Uislamu wao unatuambia kwamba Allahu maujudu bila makani, Mungu yupo bila ya sehemu katika hali za namna hiyo
Mbingu. La ya sehemu. Sasa unaweza kuona wazi kwamba namna ambavyo akida za Firauni ndio akida ambazo wako nazo mawahabi, haswa walio wengi katika hali za namna hii. Unabaini kwamba yule ambaye yote utakayemusikia kwamba anakuambia Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, basi amini kwamba hizo ni akida za Firauni, ndio hizo hizo ambazo naye anaishi nazo katika hali na ni hatari sana. Hebu zinduka hapo ulipo. Akida hizi ni akida hatari, zinaonyesha kwamba dini ya watu wanaoamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni ni dini ambayo yuko naye Firauni, ambapo sasa wewe ukijua uko hivyo maana jua kwamba unayemfuata ni Firauni na si mtu mwingine.
ya Firaun. Sahih. Sasa hapa mtu anaweza akaja anakusomea aya bila kuifahamu. Aamintum man fi sama, ndo anapokimbilia hivi, amwamini aliyo mbinguni? Wanasema aliyo mbinguni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani hawa watu wa hovyo kabisa. Sasa hapa likija swali, ni wakati gani Mungu anakuwa mbinguni na ni wakati gani anakuwa katika arshi? Si ndio nyinyi hao mnasema kakaa kwenye arshi? Sasa ni wakati gani anakuwa mbinguni na ni wakati gani anakuwa katika arshi?
Maana mbingu arshi. Kwa mbingu ni kitu kingine, arshi ni kitu kingine.
Na arshi ni kitu kingine. Lakini wakati huo huo Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wasalam alipokuwa anatoka katika ardhi ya Iraq anaelekea katika ardhi ya Palestina, alisema nini?
Iraqi.
Inni dhahibun ila rabbi sayahdin, mimi nakwenda kwa Mungu.
Ndisha.
Sawa, anatoka Iraq anakwenda Palestina, nakwenda kwa Mola, Mungu wangu ataniongoza.
Palestina.
Swali, pale Palestina ndo mbinguni pale?
Hapana.
Kama hawa wanaosema Mungu yuko mbinguni, Palestina pale ni mbinguni?
Hapana.
Kwa nini akasema inni dhahibu ila rabbi sayahdin? Na Mtume anasema ya kwamba itafikia wakati Mwenyezi Mungu anasema yabna Adama, mwanadamu, niliumwa mimi haukuja kuniona. Sasa watu watashangaa, tunawezaje kuja kuona na wewe ndio Mola wa walimwengu wote? Sema haukujua kama fulani ni mgonjwa? Lau ungekwenda kumuona huyo fulani ungenikuta mimi pale kwa huyo fulani. Kwa hiyo pale ni mbinguni pale, kwa mujibu wa fikra za hawa mawahabi.
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo ni hatari sana. Hizi ni akida za kifirauni. Ukimwona wahabi yoyote anakuambia Mungu yuko mbinguni, fahamu kabisa huyo na Firauni baba mmoja mama mmoja, akida yao ni moja na si akida ya Kiislamu katika hali za namna hiyo.
Mama mmoja. Moja.
Msikilize al-Imamu Razi, yeye anasemaje katika hali za namna hiyo. Yeye anasema inatosha kabisa kwa watu kuwa ni wajinga na waliopotea, anjaalu qawla fir'auna al-la'ini, pale ambapo walipojalia kauli ya Firauni aliyolaaniwa Hujjatun lahum ala dinihim, kuwa ndio hoja yao ala sihati dinihim, kwa kuswihi kwa dini yao, dini ya Mungu anayekaa mbinguni.
Dini yao mbinguni.
Basi hiyo ndiyo aqida ya mawahabi na ndiyo aqida ya Firauni katika hali za namna hiyo.
Firauni.
Msione zile kelele kuwaita watu washirikina, kuwaita watu wale watu wapo wamepotea, kuwaita wale watu mubtadiina, wao aqida yao ndio hii aqida ya kifirauni. Si hatari?
Hatari kubwa.
Hii ni hatari kubwa sana katika hali za namna hiyo. Wa amma Musa, sikiliza Imamu Razi anasema wa amma Musa alayhi salatu wassalam, ama Nabii Musa alayhi salatu wassalam, fa innahu lam yarid fi ta'rifi ilahi alalam ala dhikri sifati alkhalaqiya, hakika yeye Nabii Musa alayhi salatu wassalam haijawahi kupokelewa kutoka kwake taarifu ya aina yoyote inayomjulisha Mungu aliyoumba ulimwengu akapewa na sifa ya viumbe aliyoviumba, haijawahi kutokea kwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam.
Salatu wassalam. Naam.
Faqal fi surati Taha, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala kueleza habari za Nabii Musa katika surati Taha. Nabii Musa alisema nini? Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, Mola wetu ni yule ambaye amekipa kila kitu maumbile yake alafu kisha akakiongoza katika hali za namna hiyo. Unaona mambo jinsi yalivyo.
Naam.
Mola wetu ni yule ambaye amekipa kila kitu maumbile yake kisha akakiongoza.
Maumbile yake.
Lakini kisha akasema tena katika surati Shuara, akasema rabbukum wa rabbu abaikumul ula, huyo ni Mola wenu na ndiyo Mola wa baba zenu waliotangulia.
Ya Allah.
Lakini kisha akasema rabbul mashriqi wal maghribi, na ndiyo Mola wa mashariki na Mola wa magharibi, wa mabainahuma, na vilivyomo baina ya mashariki na magharibi.
Magharibi.
Katika hali ya namna hiyo. Hapa unajifunza nini Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan?
Ya Allah.
Na wewe Wahabi ambaye umeviringwa viringwa, akili yako imepondwa pondwa na fikra za kiwahabi, hakuna chochote kitachoingia katika akili zako, kwa sababu kanuni ya mawahabi wana kanuni saba ambazo tutakuja kuzieleza hapa, namna wanavyowaviringa watu wao. Ndio maana utaona ni watu wa matusi sana. Hamna dini hapo, dini ya Firauni hiyo ndio dini inayokubali matusi na tutakuja kuona. Lakini kadhalika ndio dini inakubali kejeli kejeli, dini ya Firauni.
Kejeli.
Kwa hiyo yoyote ukimwona yani kanuni yake katika komenti ni kutukana, jua kabisa lipo katika dini ya Firauni hilo.
Ni makali.
Lakini kejeli lipo katika dini ya Firauni hilo. Lakini kadhalika na mbwembwe siokuwa na mpango lipo katika dini ya Firauni.
Firauni.
Mwenye dini tukufu ya Kiislamu fikra yake zinakuwa zimetulia, akili salama, hata anacho comment ana comment kitu kinachoeleweka chenye faida, sio kuleta ujinga ujinga na upuuzi upuuzi na matusi matusi.
Leweka chenye faida.
Ndio nini sasa? Ufirauni tu huu katika hali za namna hiyo. Sikiliza saa maneno haya.
Hatari.
Fadhahara, imedhihirika anna taarifa dhati llahi, ya kwamba taarifu ya dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, bikaunihi fi samaa, kwa kusema Mungu yuko mbinguni katika dhati yake, dinu Firauna, hiyo ni dini ya Firauni.
Firauni.
Kwa hiyo yoyote ukisikia anakuambia Mungu yuko juu kama Wahabi huyu na genge zima la mawahabi duniani, fahamu kabisa hao ni watu wanaofata dini ya Firauni katika hali za namna hiyo.
Firauni.
Wataarifu bilkhalaqiyati walmawjudiyati dinu Musa, lakini na taarifu ya kuwatazama viumbe wa Allah wakakupa picha ya uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndiyo dini ya Musa alayhi salatu wassalam.
Musa alayhi salatu wassalam.
Na ndio maana akasema rabbukum wa rabbu abaikumul ula, Mola wenu ndiyo yule yule Mola wa baba zenu waliotangulia.
Waliotangulia tayib.
Manake aliyokuumbeni nyinyi ndiyo alowaumba baba zenu waliotangulia.
Wazenu waliotangulia.
Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, Mola wetu ni yule ambaye kila kitu amekipa maumbile yake kisha akakiongoza.
Mbile yake kakiongoza
Mtu wa akida hii yupo katika akida ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam.
alayhi salatu wassalam.
Ama yule mtu ambaye anasema Mungu yupo mbinguni, huyo yupo katika akida ya Firauni, na mawahabi wengi kama sio wote akida yao ndio hii akida tu Firauni, akida ya Farao katika hali za namna hiyo. Sikiza Imam Razi anasema faman qala bil awwali, Yoyote yule ambaye atakayesema ile kauli ya kwanza, kwa maana Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Mbinguni.
Yuko mbinguni. Kana ala dini Firauna, huyo atakuwa katika dini ya Firauna.
Firauni.
Wa man qala bithani, na atakayesema ile kauli ya pili ya kwamba Mola wetu ni yule ambaye amekipa kila kitu maumbile yake, kana ala dini Musa, huyo atakuwa katika dini ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam.
Naam, nadhani sasa kwa wewe ambaye unayetaka kujua akida ya kweli ni akida ambayo wewe ambaye unataka kujua kwamba akida ya mawahabi ni akida gani? Ni akida ile ambayo wanaichukua kutoka kwa Firauni, kwa sababu huyo ndio baba yao ambaye yeye anaamini Mungu yuko mbinguni, na hawa wanaosema hivi, mawahabi wanaosema hivi, pia na wao wanaabudu dini ya Farao au Firauni katika hali sana namna moja ama nyingine. Lakini pia dini ya Musa alayhi salam ambaye baba yetu aliyotangulia ni dini ambayo inasema Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu akipa umbo, lakini pia na akakiongoza kunako katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia Mwenyezi Mungu ambaye ni wa Musa ni yule ambaye yupo pasina sehemu yoyote.
Sehemu sah.
Kwa hivyo ukijiona hivyo upo sehemu salama, upo mikono salama, upo kwa Allah wa kweli.
Tayib,
Achana kabisa na hawa miungu ambao wapo katika mahala sehemu moja, na kisha akijisikia kichoka anashuka tena, anatembea, akichoka anakwenda anakaa tena.
wanakaa mahala, anatoka anatembea.
Achana na hizi habari, hizo ni habari za Kikristo katika hali ya kawaida kabisa.
Thumma yaqul, kisha anasema bwana mkubwa al-Imamu Razi, la tusallim anna kulla ma yaquluhu Fir'auna fi sifati llahi ta'ala fadhalika qad sami'ahu min Musa alayhi salam, wala usije hata siku moja ukakubali ya kwamba chochote katika vile ambavyo anavyosema Firauni katika sifa miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kavisikia kutoka kwa Musa, wala usije ukawa ni mtu wa namna hiyo, unaongopewa katika hali ya namna hiyo. Bal la'allahu kana ala dini almushabbiha, bali isipokuwa yule ambaye anasema mambo haya ni yule ambaye yupo katika dini ya mushabbiha, wale ambao wanaomfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe, wale ambao wanampa Mwenyezi Mungu maumbile au kumpa Mwenyezi Mungu viungo. Ana masikio, ana macho, ana mikono, ana miguu. Ukiona mtu tu anakuambia Mwenyezi Mungu ana macho, ana masikio, ana mikono, ana miguu, jua mushabbiha huyo. Bila shaka ni mtu ambaye anamfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake, na bila shaka ni mtu ambaye anampa maumbile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza maneno haya. Fakana ya'taqidu anna al-ilaha, alikuwa anazingatia kwamba Mwenyezi Mungu lau kana maujudan, kama angekuwa yupo, lakana hasilan fi sama, basi angekuwa anapatikana mbinguni. Farao huyo ndio maana akasema nitengenezeni ngazi niende mbinguni, kwa sababu huyo Mungu kama yupo najua atakuwa huko tu mbinguni, hakuna sehemu nyingine katika hali za namna hiyo.
Nende mbinguni huko. Mbinguni hakuna sehemu nyingine.
Fahuwa innama dhakara hadha al-i'tiqada min qibali nafsihi, na haya itikadi hii ameitaja kwa sababu ndiyo itikadi iliyo katika nafsi yake Farao huyo.
Nafsi yake
La liajli annahu qad samia min Musa alayhi salatu wasalam, si kwa sababu kasikia kwa Nabiyullahi Musa alayhi salatu wasalam.
Musa alayhi salatu wassalam.
Leo anatokea Wahabi bila haya, bila aibu, anaweka wazi aqida ya Firauna kuwa ndio aqida sahihi ya mawahabi katika hali za namna hiyo.
Farao. Tena yeye akaenda mbali zaidi akasema huyu Firauni ana akili sana.
Sah. Sana na afqahu, maana yake ni mjuzi sana.
Sana
Alipojua kuwa Mungu anakaa mbinguni, basi amekuwa mjuzi sana kuliko wale ambao wanaosema Mwenyezi Mungu yupo bila ya sehemu katika hali za namna hiyo.
mbinguni sehemu.
Hii ni hatari ndugu zangu.
Hatari kubwa sana.
Amkeni ndugu zangu, Mungu wa mawahabi anakaa mbinguni. Mungu wa mawahabi anakaa mbinguni.
Anakaa mbinguni.
Sasa hawa hawa wakija baadaye wanakuja kujichanganya, mara anakaa kwenye arshi. Sasa ukimuuliza arshi na mbingu ni kitu kimoja?
Mara usiku anashuka. Mmoja anakaa.
Ni vitu tofauti.
Sasa
Sasa ni wakati gani anakuwa mbinguni na ni wakati gani anakaa kwenye arshi?
wakati gani anakuwa katika ardhi?
Vituko vikubwa katika hali za namna hiyo.
Haya. Hiyo usiku, katika usiku Mwenyezi Mungu anashuka. Anatoka mbinguni, anatoka mbinguni anashuka ardhini.
Anakuja
Na wakati wao wanasema kwamba anakaa wapi?
ardhini, sah,
Mbinguni.
mbinguni.
Sasa wakati anapokuwa hayuko mbinguni, hii tunaita nini?
Nini? Unaona vituko vya namna hii. Ndio wanasema jamani, hizi akida za wahuni hizi ni akida za kishirikina kabisa. Huu ni ushirikina mzito mno.
Hatari sana.
Msiwaone tu hawa watu kuwaita wenzao washirikina, wao ndio washirikina wazito zaidi kuliko mshirikina yoyote duniani katika hali za namna hii. Naamini kuna watu mpaka miili inasisimka baada ya kuyasikia haya na wanasema subhanallah, kama hivi ndivyo ilivyo, mimi sitaki kuwa ni mtu ambaye nataniki katika wahuni hawa katika hali za namna hiyo.
Sahihi, ni kweli.
Sasa sikiliza, namaliza maneno ya Al-Imamu Al-Qurtubi. Al-Imamu Al-Qurtubi naye anasema katika aya hii kipande hichi, faattalia ila ilahi Musa, nende nikamuone Mungu wa Musa, faandhuru ilaihi nadharan mushrifin.
Musa
Yeye anasema nimtazame huyo Mungu wa Musa, tena mtazamo wa karibu kabisa, niwe karibu naye, nimuone hivi kwa ukaribu, nimuone huyo Mungu wa Musa kwa ukaribu katika hali ya namna hiyo.
mtazame. Ukaribu.
Sikiliza, anasema alaihi tawahama, akidhani, akidai huyo nani?
Firauni.
Firauni, annahu, ya kwamba huyo Mungu wa Musa jismun tahwihi lamakin, ni mwili uliozungukwa na sehemu.
Sehemu.
Naona mambo haya. Kwa hiyo huyo aliposema mtengenezeni ngazi, yeye akidhani ya kwamba huyo Mungu wa Musa ni mwili, mwili ambao umezungukwa na sehemu, una mbele, una nyuma, una kushoto, una kulia.
Sehemu na nyuma na kushoto, kulia,
Sasa hawa wahuni wanasema Mungu ana mikono na mikono yake ipo upande wa kulia, maana yake kuna kushoto, kuna mbele, kuna nyuma, kuna chini, kuna juu.
kulia.
Mungu huyo, kuna Mungu anaweza kuwa wa namna hiyo?
Hilo sanamu hilo.
Hii ni sanamu. Sasa mawahabi jinsi walivyo katika ibada wanazofanya ni ibada za kuabudia Mungu wa kishirikina. Yaani huu ni Krishna tu kabisa.
Krishna kawaida.
Kwa hiyo hawa ni waabudu Krishna hawa. Waabudu Krishna tu.
Krishna
Sasa Firauni anasema faattalia ila ilahi Musa. Al-Qurtubi, Imamu Al-Qurtubi yeye anasema faandhuru ilaihi nadhara mushrifin alaihi, nikamtazame mtazamo wa karibu sana, nikiwa karibu naye hivi nimuone huyo Mungu namna alivyo.
Mungu
Tawahama annahu jismun, akidhani ya kwamba Mungu ni nani?
ni mwili.
Ni mwili. Tahwihi al-amakin, ambao mwili huo umezungukwa na sehemu katika hali za namna hiyo.
Sehemu.
Si ndio akida wanaosema mawahabi? Sasa hii ni akida sawa sawa, hii ni Uislamu huu, si ukafiri kabisa huu.
Ni hatari sana, ni hatari.
Kwa hiyo tuwaambieni na kuwazindua ndugu zangu ambaye mnatufuatilia, na hasa katika kipindi chetu hiki cha Wahabi Mtandaoni, kuna hatari kubwa sana katika genge hili la wahuni wa kiwahabi.
Wahabi mtandaoni.
Kuna hatari kubwa sana katika genge hili la wahuni wa kiwahabi.
Kubwa.
Hawa hawana akida sawa sawa. Akida zao ni aqidatul kufriya, ni akida za kikafiri kabisa, ni akida chafu, ni akida mbovu.
Kafiri.
Sasa ili kuwaficha watu wasizijue akida zao, ndio wao wamekuwa wa kushambulia sana watu, ili watu waache kuyajua maovu yao na mauzauza yao, wakae wanashughulika na mambo ya watu. Hawa ni wahuni jamani, chukueni tahadhari na genge hili. Ili genge ni hatari sana, limetumwa kwa lengo la kuwatoa watu katika dini sahihi na kuwapeleka katika mauzauza ya dini katika hali za namna hiyo. Amka ndugu yangu, upo katika hatari nzito kutokana na genge hili katika hali za namna hiyo.
Amka ndugu yangu, upo katika hatari nzito sana kutokana na genge hili la Kiwahabi. Ni yake maneno Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Kitu ambacho naweza kukwambia kwamba lengo la kipindi hiki cha Wahabi mtandaoni ni kukuzindua wewe ambaye ni Wahabi, ambaye umeviringwa viringwa na kujazwa programu ya kuweza kuishi katika Mungu ambaye ye ana eneo. Maana mtu kama Mungu kama wewe unavyojiona una sehemu unakaa, maana una saizi yako, kuna saizi 15, kuna mtu mwingine ana futi 6, ana futi 6 na nusu, mwingine ana 7 na nusu. Kwa hiyo Mungu wa Kiwahabi anazo futi zinazo kwenda mwanzo na zinafika mwisho wake, lakini pia anao upana urefu unaodhibitika. Huyu ndio Mungu wa Kiwahabi. Kwa hiyo naweza kukwambia ni kwamba zinduka na hii akida hatari sana hii ya Kiwahabi. Ili uweze kuwa salama ni lazima kuachana na habari hizi za Kiwahabi ili urejee katika Uislamu, kwa sababu mawahabi akida yao ni ile akida anayoitakidi Firauni, ambaye sasa kama Firauni kalaniwa, je, wewe ambaye upo ndani ya akida hiyo ni utakuwa ni mtu namna gani?
Ni hatari Sheikh.
Zinduka, amka, kumepambazuka. Zile habari za kufunikwa blanketi katika macho zimeshaisha.
Ondoka katika huo ujinga ambao umegubikwa nao wa kiwahabi, ili uweze kuchoropoka katika mtego ambao ulioweza kutegewa. Kuna watu wanategewa mtego wa mbaa, alafu yule mbaa akishategwa akija vijana wanakuja kuchukua taratibu. Ndicho tukifanya mawahabi.
Shekhe Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mimi ninayo klipu tutakuja kuiona hapa.
Yallah.
Hawa jamaa darsa namba moja ambalo huwa wanafundishwa ujasiri wa kumvaa yoyote.
Yoyote. Ala.
Naam. Alafu jambo la pili huwa wanafundishwa pale walipo wao ndipo penye haki, na yoyote yule ambaye atakayeikhtilafiana naye katika mawazo au fikra, huyo yupo kwenye batili. Kwa hiyo ana haki ya kutukanwa, ana haki kudhalilishwa, ana haki kufanyiwa lolote lilokuwa baya.
Lolote
Ndio wanapandikizwa na kujazwa katika vichwa vyao.
vichwa vyao.
Ndio maana utaona katika komenti zao ni matusi mwanzo mwisho. Ndio darsa namba moja katika genge la Kiwahabi. Lakini utaona kejeli kupita kiasi, ndio darsa namba moja. Lakini utaona wao wakijinasibisha kuwa wao ndio tayari watu wa peponi, ndio darsa namba moja wanalopewa wao katika hali za namna hiyo. Hawana adabu, ni watu wa hovyo hovyo, ilmu yenyewe hawana, alafu wanabebeshwa kuwa ndio wenye ilmu.
Hawana
Mtihani mkubwa katika hali za namna hii.
hatari hatari kubwa. Mimi nikwambie tu ndugu yangu ambaye tufuatilia katika kipindi chetu hichi ni kwamba zinduka. Lengo la kufanya kipindi hichi ni kuwazindua wale ambao tayari wamekwisha kumbwa na kusakatwa na mchakato mzima wa kiwahabi. Kama ilivyo kawaida, nitakwenda kusoma japo comment mbili tatu ambazo zitatupeleka mwishoni kabisa mwa kipindi chetu, ili mradi wewe ambaye tufuatilia uweze kuzinduka kunako genge hili hatari kabisa la kiwahabi. Mambo yako katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Na leo nitakwenda tukaangazie, katika kuangazia miongoni mwa comment ambazo leo tutakuwa nazo, tutaangalia comment chache ambazo sasa tupeleka katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Namuona hapa kwa ndugu yangu anaitwa Muslimu. Yeye anasema Shekhe Diwani akifafanua masala nasikia ladha ya ilmu kabisa. Allah kuhifadhi shekhe wangu.
Mashallah, shukran sana akhui, na Mwenyezi Mungu atujalie sote pamoja nawe katika kheri, kwa sababu kanuni jinsi ilivyo, ukiona kuna wale ambao wamefungwa akili zao na genge lao la kiwahabi, ndo wale ambao fanya chochote wewe atakuona haujafanya. Toa aya atakwambia tunaomba dalili. Kasikia aya lakini hajajua kama hiyo ni dalili.
Anajitosa ni dalili.
Sasa watu si wana matatizo.
Hatari sana. Namuona pia ndugu yangu hapa Musa Ayubu, yeye anasema mashaallah. Haya, nasi pia tumekuona. Lakini pia namuona hapa yuko ndugu yangu anasema hii dozi ya leo ni mchanganyiko wa mwarobaini, mwalovera na mchunga. Yaani hii ya leo mawahabi wakipata mvuke tu natumai watazinduka tu.
Jamaa anajua kuandika huyu, hatari sana.
Baba
Yani dozi imekamilika. Kwa hiyo kinachotokea hapo ni mvuke tu basi, shetani chali.
yani mvuke ukiwapata laondoka.
Ya salam.
Lakini pia namuona hapa ndugu yangu Ismaili Sanga, yeye anasema Sheikh, salamu alaikum, naomba uje utuletee ufafanuzi kuhusu Mungu mwenye sura na miguu na mguu.
Sawa.
Je, hii ni nini maana yake? Huwa wenzetu wanasema aya ndivyo zinavyosema.
Hawa ili jambo alosema huyu ndugu yetu ni jambo zuri sana, na nafikiri tunaandaa kipindi kwa ajili ya kulifanya hili. Ni kweli hawa mabwana huwa wanasema, yani wakisikia neno wajihi, uso, wao wanatafsiri vile vile uso, bila kujua kama kuna vitu vinavyoitwa qaraini al-ahwal, lakini kadhalika kuna vitu ambavyo vinavyoitwa, kuna zile qarina na alaqa. Yani ni sawa kama mtu aseme raaitu albahra fi dari fulanin, nimeiona bahari katika nyumba ya fulani.
Bahari.
Kwa mawahabi wanatafsiri hivi hivi jinsi ilivyo, neno kwa neno, bahari kama bahari, alafu anaanza kutoa mishipa ya shingo, anakuambia uongo, hakuna bahari, bahari haiwezi kukaa kwa mtu.
Bahari kama bahari. Bahari sana.
Ndivyo alivyo mawahabi, kumbe tu ni uchache wa lugha.
Maarifa.
Lakini kumbe raaitu albahra, nimemwona alalim, mwana wa chuoni, ndio bahari. Sawa, nimeiona bahari kwa maana nimemwona mwana wa chuoni fi dari fulani, katika nyumba ya fulani.
Mwana chuoni.
Hizo ni kinaya. Sawa. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika hali za namna. Sasa kuna wakati maneno yanaweza yakaja katika hali za namna hiyo, wayabqa wajhu rabbika, wao wanatafsiri na ukabaki uso.
Yani
Kwa nini? Kwa sababu anajua neno wajhi, anajua maana hii uso, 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 uso.
Moja tu.
Sasa uso wa Mungu ndio ukabakia. Haya, kullu shay'in halik, tafsiri wewe kwamba kila kitu kitakufa, wayabqa wajhu rabbika, na utabaki uso.
Sasa
Na huyo huyo mtu anayesema hivyo katoka kusema kwamba Mungu ana mikono, ana miguu, manake mikono ya Mungu itakufa, miguu ya Mungu itakufa, vidole vya Mungu vitakufa, kifua cha Mungu kitakufa, na mengine yote yatakufa.
itakufa
Wayabqa wajhu, alafu utabaki uso wa Mungu.
uso.
Wewe unaona ni sawasawa kabisa hiyo tafsiri.
Hiyo ni hatari sana.
Mtihani mkubwa. Kwa hiyo inshallah tutaandaa darsa maalum kwa ajili ya kueleza hiyo mikono inapotajwa mikono, ni kweli imekusudiwa mikono?
Mtihani.
Panapotajwa uso, ni kweli umekusudiwa uso? Panapotajwa vidole, ni kweli pamekusudiwa vidole? Na mengine anachomekewa tu. Kuna hadithi ambazo hata hazijaswihi kabisa, ni maudhuu, yani zimetungwa, lakini wao wanazichukua hizo hadithi wanampachikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hatari sana.
Sallallahu alayhi.
Tutakuja tena, zipo kwenye vitabu vyao vya aqida, tutavileta hapa.
Basi wala nyi hamsipate shida, hicho swala hilo limeshafika na kiukweli litafanyiwa kazi vizuri kabisa. Hapa niko na malizia kwa comment zifuatazo. Kuna mtu mmoja anasema kwa hiyo watu waache uwahabi wafuate washirikina, sio?
Sasa hebu jamani, wewe mwenyewe sikilizeni vizuri. Yeye mwenyewe anasema watu waache uwahabi wafate ushirikina. Hivi nyinyi hamjaona kama uwahabi ndio ushirikina wenyewe?
Ndio ushirikina wenyewe uwahabi.
Sasa haya, ukisema kwamba waache uwahabi, manake waache ushirikina.
Waje kwenye dini ndio ushirikina wenyewe.
Huo uwahabi ndio ushirikina wenyewe, na dini ni kuachana na uwahabi kuja katika Uislamu. Ndio mambo yaliyo sahihi katika hali za namna hiyo. Wewe huyu Mungu wa namna hii, akida hizi za kifirauni, alafu useme ni nini? Ni dini, si ushirikina huu katika hali za namna hiyo?
Ni ndo sawa sawa. Tena ushirikina mkubwa kabisa. Kumalizia comment yetu ya mwisho nasema kuna mtu hapa nafikiri alimfuata akasema ushirikina haufai wala kuabudu Mungu mwenye uso na miguu pia haifai.
Hatari sana. Tunaona kazi hapa. Mimi nawapenda sana ndugu zangu wa kitasawufu. Sasa hivi nao wamesema hao watukanaji acha watukane, lakini sisi tunawapa za uso. Mashallah, Mwenyezi Mungu awape jazaa njema ndugu zangu hawa katika kazi nzuri ambao pia nao wamekuwa wakitunga mkono angalau kwa kuwajibu wahuni hawa wanaotukana tukana.
Allahumma amin.
Nimeona jitu limoja linasema eti mtafunga comment kwa kutufunge comment kwa kumwogopa nani?
Comment ye Wahabi.
Tulikuwa tunawavutia pumzi tu, na sasa tuishawafahamu namna ya kuwakamua. Tutawakamua kweli kweli inshallah biidhnillahi alkarim.
Yani kwa lugha nyepesi tumeshapata mwarobaini wa kuwakafini kweli kweli. Yani Wahabi ukikaa vizuri unakafiniwa vizuri kabisa na mama katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikwambie tu kwamba lengo la kipindi hichi ni kuzindua wewe ambaye haujui au unaishi katika milengo ya kiwahabi hali ya kuwa wewe si Wahabi. Huenda unaishi katika tamaduni zote za kiwahabi bila kujitambua. Zinduka, amka, jielewe, jitambue ili uweze kuepukana genge ile hatari la kiwahabi. Mambo katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikwambie tu kipindi hichi usikubali kupite hata kimoja, kwa kuwa kina ladha, kitamu, kinaelimisha, kile pia kinaburudisha kujua mambo makubwa ambayo yako ndani ya kipindi hichi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika kipindi kijacho bila shaka itakuwa kipindi bora na kitabu cha ladha zaidi kwenda kujua madudu yaliyomo katika genge hili la kiwahabi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.